بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، Baada kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, kadhalika kumsalia mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, hakuna budi kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ametuafikisha katika jambo letu ambalo tulikusudia kwa muda mrefu sasa katika kuisoma risala hii ya Sheikh Abu Furaihan Jamal ibn Furaihan Al-Harithi rahimahullahu ta'ala katika masala ya at-talaq, kadhalika na sababu za at-talaq na tiba yake. Kwa hivyo leo katika markazi yetu hii Jundub ibn Junada tutaanza kusoma risala hii. Tumuomba Allah subhanahu wa ta'ala tuafikishe tuweze kuikamilisha kwa muda muwafaka, kwa muda wa karibuni. Allah tuafikishe katika hilo. Na hakuna maelezo mengi sana kuhusiana na shekhe huyu Abu Furaihan ambaye ni Jamal ibn Furaihan Al-Harithi rahimahullahu ta'ala, ambaye alikuwa ni mwanachuoni katika wanachuoni wa Ahlus Sunna wal Jamaa. Alifariki miaka karibuni hii ambayo ilikuwa tarehe 9 ya mwezi wa Ramadhani ya mwaka 1442 Hijiria, sawa na tarehe 19 2021. Kwa mpaka sasa ukihesabu miaka hii hapa tu miaka minne hivi, rahimahullahu ta'ala. Na ana vitabu vingi ambavyo ameandika, lakini miongoni mwa vitabu vyake au rasail ni hii, kama atavyovielezea vingine hapa mbele. Kwa hivyo akaanza shekhe na mukaddima bila kupoteza muda, akasema: taqdimun, alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, famin athari almar'i almuslimi an-nafi'ati ba'da mautihi العلم النافع الذي يورثه من بعده. قال صلى الله عليه وسلم: إذا مات الإنسان انقطع عنه عمله إلا من ثلاثة، وذكر العلم أو علم ينتفع به. Kisha akaendelea kusema: wa innani ahmadu Allah ta'ala ala an yassara li akhi al-fadili Mustafa Muhammad al-Fawzi Hashim al-Masri صاحب مكتبة منارة الإسلام بمصر، حيث قام على خدمة بعض مواعظ الصوتية والمفرغة، وجعلها رسائل مقروءة يستفيد منها الكثير. الأول رسالة إلى الأزواج فقط، الثاني رسائل إلى المرأة المسلمة، الثالث الحقوق الزوجية، الرابع تربية الأبناء في الإسلام، الخامس الطلاق أسبابه وعلاجه. وجمعها تحت مسمى سلسلة رسائل الأسرة المسلمة.
والله أسأل أن ينفعني بها يوم أن ألقاه. وكما أشكر الأخ مصطفى على جهود المبذولة في ذلك، فقد انشرح صدري عندما بعث لي بالكتب المذكورة الصغيرة الحجم، ورجعتها وصوبت ما تيسر تصويبه وتعديله فيها، ووافقته على طبعها ونشرها، والله من وراء القصد. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه. كتبه أبو فريحان جمال بن فريحان الحارثي لعشر باقين من رمضان عام 34 و400 بعد ألف. Haya, akasema huo mukaddima wa kwanza, alafu kisha anaingia kwenye mukaddima wa pili wa kitabu chenyewe katika masala ya at-talaq wa asbabuhu wa ilajuhu. Asema taqdimun, utangulizi. Taqdimun, utangulizi. Asema alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sifa zote njema ni za Allah, sala na salam ziwe juu ya mtukufu wa manabii na mitume ambaye nabiyina Muhammadin, mtume wetu Muhammad, wa alihi wa sahbihi ajma'in, na jamaa zake, alihi jamaa zake, atba'uhu au atba'ihi, wale ambao wenye kumfuatia wote kwa pamoja. Amma ba'du, ama baada ya utangulizi huu, famin athari almar'i almuslimi, miongoni mwa athari za mtu Muislamu. Famin athari almar'i almuslimi annafi'ati, miongoni mwa athari za mtu Muislamu ambao zenye kunufaisha baada mautihi, baada ya kufa kwake. Alilmu nafi'u, ni elimu yenye manfaa. Alilmu annafi'u, kadhalika unaweza ukasema alilmi nafi'i, yote sawa, yote ni sahihi. Ukisema alilmu nafi'u inakuwa ni mubtada'u muakhkhar. Mfahamu? Naam, alilmu an-nafi'u. Ama ukisema alilmi nafi'i inakuwa ni badal ya athari, inakuwa ni badali ya athari. Alladhi yuwarithuhu min ba'dihi, ambayo atairithisha baada yake elimu hiyo. Qala sallallahu alayhi wasallama, akasema Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam juu yake, idha mata al-insanu inqata anhu amaluhu, pindi atakapokufa mwanadamu, pindi atakapokufa mwanadamu hukatika kwake yeye amali zake, illa min thalathati, isipokuwa amali itakayobakia ni mambo matatu. Wadhakara, na akataja katika hayo mambo matatu, au ilmu yuntafa'u bihi, katika hayo ni au elimu ambayo unufaisha, au ilmu yuntafa'u bihi, unufaika kwayo elimu hiyo. Hadithi hii akhrajahu Muslim min hadith Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu. Wa innani ahmadu Allah ta'ala, na mimi namhimidi Allah aliyetukuka, ala an yassara li akhi alfadili, juu ya kumfanyia wepesi ndugu ambaye mbora, ndugu mbora Mustafa Muhammad Fauzi Hashim al-Masri, sahibi maktabatu Manaratul Islam, Manaratul Islam, ambaye mwenye kitabu hicho Manaratul Islam bimisri, aliyoko Misri, haithu qama ala khidmati ba'dhi mawa'idhi, kwa namna ambayo, kwa sifa ambayo, au kwa sifa ya kwamba kusimama na kukitumikia au kuyatumikia baadhi mawaidhi, baadhi ya mawaidha yangu, baadhi ya mawaidha yangu as-sautia, aliyatumikia mawaidha yake ambayo ya sauti yalirekodiwa katika njia ya sauti. Wal mufarragha, kadhalika na al mufarragha. Mufarragha ni maneno ambayo Yametoka yani katika sauti yakaingizwa katika maandishi, ndio inaitwa al-mufarragha, yusamma at-tafrighu. Maneno ambayo yalikuwa ni ya sauti kisha yakaingizwa katika maandishi na watu wakayasoma katika karatasi. Akasema waja'alaha rasaila maqru'atan, na akazifanya ni risala ambazo zenye kusomwa, watu wanazisoma. Ilikuwa ni al-mufarragha au at-tafrigh katika mambo ya sauti, lakini ndugu huyu akazifanya kuwa zenye kusomwa. Yastafidu minha al-kathiru, ikawa wanapata faida katika hizo au katika hayo mawaidha, katika hizo faida wengi. Miongoni mwa hizo akataja risala ya kwanza, risalatun ila al-azwaj faqat, risala ambayo inahusiana kwa wanaume tu. Na azwaj inategemea, ni jamu ya zauji. Kwanza inategemea kile ambacho kinakusudiwa. Je, anakusudiwa wanaume au anakusudiwa wanawake? Inategemea kile ambacho kilichomo ndani ya kitabu. Kwa hiyo utakaposoma azwaj usihukumie kwamba ni wanaume, lakini ndani inawezekana ikawa anakusudiwa wanawake. Nafahamiana? Kwa hiyo ni jamu ya zauji, na ni risala hii inakusudia wanaume, sio risala kubwa. Ikitokea mashekhe wakisomesha walilahi alhamdu, ikiwa haitosomeshwa tutakuja kutafuta muda pia tusome na hii insha Allah. Hii unaona si kubwa hii ya wanaume, rungu za wanaume humu. Wanaume wamekula vyao humu. Maana yake hii zinahusiana na sifa za wanaume, kama wanaume 10 na ngapi wamewataja humu, wanaume kama 19 hivi, kila mmoja akampa ya kwake, na mashehe pia wamekula zao humu. Haya, kwa akasema risalatu ila alazwaji faqat, ni risala ambayo inahusiana na wanaume tu. Kadhalika ya pili, rasailu almar'ati almuslima. Zingine na hizi nimezisahau, niko nazo pia, hii pia niko nayo. Alhuququ zawjiyya, kadhalika haki za ndoa. Kadhalika tarbiyatul abna'i fil islam, kadhalika hii niko nayo. Zote hizi tuko nazo. Na ya tano akasema at-talaqu asbabuhu wa ilajuhu, talaka na sababu za talaka na tiba yake, ambayo ndio hii tunaisoma. Asema wajamaaha tahta musamma, na ameikusanya chini ya kuita silsilatu rasaili al-usrati al-muslimati, mfululizo mlolongo wa risala za familia ya mwanamke wa Kiislamu, mwanamke wa Kiislamu. Kisha akasema wallahi as'alu, namuomba Allah, as'alu Allah, wallaha as'alu an yanfa'ani biha, namuomba Allah subhanahu wa ta'ala aninufaishe kwazo, yauma an alqahu, siku ambayo nitakutana naye, kama ashkuru al-akh, kama anavyomshukuru al-akh, ndugu huyu Mustafa, ala juhudihi al-mabdhula, juu ya juhudi zake ambazo alizozitoa, fi dhalika, katika hili. Faqad insharaha sadri, hakika kimefunguka kifua changu, indama ba'tha li bilkutubi almadhkura, pale aliponitumia mimi vitabu ambavyo vimetajwa, as-saghiratul hajmu, ambavyo ni vidogo kwa hajmu yake. Hajmu ni ule unene ule, kwa maana maki, wanasema maki yake ile unene wake, ukiangalia unaona ni ndogo. Waraja'tuha, nikavirejea nikavipitia, wasawabtu ma tayassara taswibuhu, na nikavisahihisha zile sehemu ambazo zilizokuwa takikana kuzisahihisha. Wa ta'diluhu, kadhalika na kuviweka sawa, fiha, ambayo yaliyomo ndani yake. Wa wafaqtuhu ala tab'iha, kadhalika nimemwafiki mimi juu ya kuvichapisha, wa nashriha, na kuvieneza. Wallahu min wara'il qasdi, na Allah subhanahu wa ta'ala atutangulie Katika malengo yetu. Allah subhanahu wa ta'ala utangulie kwenye malengo yetu. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin, sala za Allah na salam ziwe juu ya mtume wetu Muhammad wa alihi wa sahbihi, na jamaa zake kadhalika na wafuasi wake. Katabahu Abu Furaihana, ameandika Abu Furaihana Jamalu ibn Furaihan al-Harithi li'ashri baqina min Ramadhana, anasema 10 lililobakia, kwa siku 10 ambazo zilizobakia za mwezi mtukufu wa Ramadhani, ambao ni am 34 wa arba'i au 400 baada alfi, ni mwaka 1434 Hijria. Kisha akasema at-talaqu asbabuhu wa ilajuhu, talaka na sababu za talaka na tiba yake. Tiba talaka. Talaka ni tatizo kama alivyosema Sheikh Abu Nufaida hapa mchana. Kwa hakika ni tatizo, talaka ni tatizo katika jamii. Swala la kuachana au mume kumwacha mke imekuwa ni jambo la kawaida, yani watu ndivyo wanavyoishi, wanaona kwamba ni jambo la kawaida na wala hakuna shida. Na baadhi ya watu wanaona kuwa ni sifa suala la kuachana. Kuachana hakujakatazwa katika sheria. Kwa hiyo tukieleza mambo haya haimaanishi kwamba tunawashikilia watu au twajifunga kwamba watu wasiache, lakini zinapoelezwa hizi sababu, maana yake hizi amezitaja, lakini kuna nyingi zaidi ya hizi, nyingi tu. Kwa hivyo pale zinapokuwa zimetokea sababu za kisheria ikawa hakuna budi, basi watu waachane. Lakini kama hakuna sababu za kisheria, hakuna sababu za kuachana. Bali leo sikwambii suala la wanaume peke yake, bali hata wanawake pia. Unakuta mwanamke ndiye ambaye mwenye matatizo, alafu yeye ndo anakuwa wa kwanza kudai talaka. Akiambiwa jambo kidogo tu, niache, nipe talaka yangu, usinibabaishe. Na wewe unajihesabu katika wanaume wa mwanaume wa maana sana. Tena nakwambia ukashika kiuno hivi, na wewe unajiona mwanaume eti? Alafu nilikuwa nakuona wa maana siku zote, lakini wala huna maana. Wapo wanaonitaka mimi. Hivi yuko ndani ya ndoa sema maneno haya. Wapo wanaonitaka mimi. Wanabaya hivi. Unaona hapa ipo kazi hapa. Allahu almusta'an. Sasa mwanaume mwingine akiwa hana subira, ni kumfiatua tu. Allahu almusta'an. Kwa yasema bismillahir rahmanir rahim. Bismillah, kwa jina la Allah Arrahman, mwenye kurehemu wazuri na wabaya hapa duniani. Arrahim, mwenye kurehemu wazuri peke yao akhira. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Innal hamdalillah, sifa zote njema ni za Allah. Nahmaduhu, tunamhimidi yeye, wa nasta'inuhu, na tunamtaka msaada yeye Allah subhanahu wa ta'ala, wa nastaghfiruhu, kadhalika tunamuomba msamaha. Tunamtaka msaada na tunamuomba msamaha. Wa na'udhu billahi min shururi anfusina, na tunajilinda kwa Allah kutokana na uovu wa nafsi zetu, wa sayyiati a'malina, na mabaya ya matendo yetu. Man yahdihillahu fala mudilla lah, yoyote yule ambaye Allah atamuongoza hakuna wa kumpoteza. Wa man yudlilhu, na yule ambaye atakayepotezwa na Allah fala hadiya lahu, hakuna wa kumuongoza. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah, na nashuhudia kwamba hapana mola wa kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Hapana mola wa kuabudiwa kwa haki. Hili neno tunalikariri sana. Tablighi wao na tafsiri wanasema hapana mola wa kuabudiwa isipokuwa Allah. Ukitazama kama hamna tofauti, lakini tofauti ipo, kwa sababu maana ya la ilaha illa Allah, la maabuda bihaqqin illa Allah, hakuna mola wa kuabudiwa kwa haki. Kwa lazima useme kwa haki. Kwa nini? Almaabudatu kathira, kwa sababu vyenye kuabudiwa ni vingi, lakini si kwa haki. Kwa lazima utafsiri useme hapana mola wa kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, wahdahu la sharika la, ambaye peke yake hana mshirika. Allah hana mshirika katika kuumba, hana mshirika katika kuabudiwa.
Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, na nashuhudia kwamba hakika Muhammad ni mja wake na mtume wake. Kisha akaleta hizo aya ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akizileta katika hutuba zake. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi wale ambao wameamini, ittaqullaha, mcheni Allah, mwogopeni Allah, haqqa tuqatihi, ukweli wa kumwogopa, ukweli wa kumcha, wala tamutunna, na wala msife, illa wa antum muslimun, isipokuwa muhakikishe mmekufa mkiwa Waislamu. Ali Imran aya 102. Kisha akasema Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayuhan nasu, enyi watu, khitabu li jami'i nas, Allah na hutubia watu wote. Ya ayuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida, enyi watu muogopeni Mola wenu, alladhi khalaqakum, ambaye amekuumbeni nyinyi, min nafsin wahida, kutokana na nafsi moja ambayo ni Adam alayhi salatu wassalam. Wa khalaqa minha zawjaha, na akaumba kutokana na nafsi moja mkewe ambaye ni Hawa alayhi salatu wassalam. Wabatha minhuma rijalan kathiran, na akaeneza Allah kupitia nafsi hizo mbili baina ya Adam na Hawa, rijalan kathiran, wanaume wengi, wanisaan kadhalika na wanawake wengi. Takdirati wasema wanisaan kathirat, na wanawake wengi, takdiri yake iko hivyo. Kwa hiyo wanisaa kadhalika na wanawake wengi. Wattaqullaha, na muogopeni Allah subhanahu wa ta'ala, alladhi tasaaluna bihi wal arham, ambaye Allah subhanahu wa ta'ala kwa kupitia yeye nyinyi mnaombana. Tasaaluna bihi, mnaombana kupitia yeye Allah. Wal arhama, kadhalika na ogopeni kukata udugu. Wattaqul arhama, ogopeni kukata udugu. Wal arham, wattaqul arhama, na ogopeni kukata udugu. Inna Allaha kana alaykum raqiba, hakika Allah subhanahu wa ta'ala amekuwa juu nyinyi mwenye kuwapatiliza. Allah na wachunga nyinyi. Nisaa ya kwanza. Kisha Allah akasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi wale ambao wameamini, ittaqullaha, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala, waqulu qawlan sadida, nasemeni maneno ya sawa sawa. Katika kusema maneno ya sawa, faida yake yuslih lakum a'malakum, mtatengenezewa nyinyi matendo yenu, wa yaghfir lakum dhunubakum, kadhalika Allah atakusameheni madhambi yenu. Waman yuti llaha wa rasulahu, na yeyote yule ambaye mwenye kumtii Allah na mtume wake, faqad faza fawzan adhima, bila shaka atakuwa amefuzu kufuzu kukubwa. Al-Ahzab aya 70-71. Kisha akasema tena, amma ba'du, ama baada ya utangulizi huo, fa inna asdaqa alhadithi kitabullahi, hakika ukweli wa mazungumzo ni kitabu cha Allah, wa khaira alhadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na bora ya mwongozo mwongozo wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wa sharra al-umuri muhdathatuha, na ubaya wa mambo ni yale mazushi yake. Ubaya wa mambo ni yale mazushi yake. Wa kulla muhdathatin bid'atun, na kila uzushi na kila bid'a ni uzushi. Ism maf'ul. Wa kulla muhdathatin bid'atun, akasema wa kulla bid'atin dalalatun, na kila bid'a ni upotevu. Hakuna bid'a ambayo inaongoza katika haki, kila bid'a ni upotevu. Wa kulla bid'atin dalalatun, na kila bid'a ni upotevu. Wa kulla dalalatin fi nar, na kila upotevu ni motoni. Kwa hiyo wa kulla muhdathatin bid'atun, kulla tunaanzia fa inna asdaqa alhadithi, kaja wa sharra alumuri muhdathatuha, wa kulla ism ma'tuf, na kwa ism ma'tuf bi inna hiyo mwishoni. Kisha akasema ahibati fillah, enyi vipenzi kwa ajili ya Allah, nahnu fi hadhihi al-laila, asema sisi katika usiku huu, lailatul ahadi, lailatu al-ahadi, lailatul ahadi, usiku upi huo? Usiku wa naam, barakallahu fik.
Usiku wa Jumapili na sio usiku wa Jumamosi, unafahamu eh? Jazakumullahu khaira. Kwa asema ya kwamba nahnu fi hadhihi al-lailati, sisi katika usiku huu wa Lailatul Ahad, usiku wa Jumapili, Lailatu thalithi wal 20, ambao ni usiku wa 23 min Rabi'i Thani, katika mwezi wa mfungo 7, amu 1400 au 430 lilhijrati almuwafiq, ambao mwaka 1430, ambao inafikiana na tarehe 19 sawa na mwezi wa 4 mwaka 2009. Maa almajlis alusbu'i, pamoja tuko pamoja na kikao cha kila wiki, sawa eh? Na kikao cha kila wiki. Wa unwanu hadha almajlis, na utambulisho wa kikao hiki, huwa asbabu talaqi, ni sababu za talaka, wa ilajuhu, na tiba yake. Hadhihi min almashakil alijtimaiya, asema haya ni miongoni mwa matatizo ya kifamilia, matatizo ya kifamilia, allati ya'uju biha almujtama'u almuslim, ambayo inagubikwa mujtama, familia za Kiislam au za Kiislam. Watatazayadu qadaya at-talaq, kadhalika zinazidi kadhia za talaka, zinazidi min asri ila asri, zama mpaka zama, wa min jili ila jil, kizazi hadi kizazi. Kwa nini? Bihasabi al-amsar, kulingana na miji. Kwa hiyo matatizo haya yanazidi na kuongezeka kutokana na nini? Na miji. Wal ahwal, kadhalika na hali. Wa qabla an nashra'a fi asbabi talaq, kabla hatujaingia kuanza kuzielezea zile sababu za talaka, uridu an uqaddima muqaddimatan, ninataka kusudia nitangulize utangulizi. Fa aqulu, nasema inasema, anasemaje? Ila kulli muslimin wa muslimatin, nasema kwa kila muislamu mwanaume na mwanamke. Aktubu lahum hadhihi risalata asa Allahu an yanfa'ana biha jami'an, ninaandika mimi kwa ajili yao hii risala, huenda Allah subhanahu wa ta'ala akatunufaisha kwa kupitia hiyo risala sote kwa pamoja. Fa aqulu, asema ninasema, inna talaqa mushkilatun ijtima'iyatun, hakika talaka ni tatizo ya kijamii, ya kifamilia. Talaka ni tatizo la kijamii, kadhalika ni tatizo la kifamilia. Wa asbahti al-yawma fi ba'd al-buldani dhahiratan ijtima'iyatan, na limekuwa jambo hili leo hii, imekuwa leo hii jambo hili fi baadhi al-buldan, katika miji, katika baadhi ya miji. Asema dhahiratan ijtima'iyatan, ni jambo la kawaida. Dhahiratan ijtima'iyatan, jambo la kawaida kwa jamii. Aqlaqatil usar, Allahu almustaan, inakela katika familia, hakuna anayekubali suala talaka. Aqlaqatil usar, familia zinakeleka kwa sababu ya talaka. Suala la talaka ni bora wewe usikie kuacha kuliko kusikia binti yako ameachika. Jambo linaudhi sana, linauma. Yani binti ameolewa, ndani ya wiki mbili tu wasikia ameachika. Tatizo ni nini? Pengine umefanya gharama, ukaalika watu wakatoka sehemu za mbali, wakapoteza muda wao. Lakini wakati mwingine kumbe uliyemwozesha ndio mpumbavu. Na hao ndio wengi hasa, yani hasa vijana wengi wako hivyo na akili mbovu, kwa sababu ndio anaoa sasa. Yeye hana uchungu wa binti, yeye anajua kuoa tu. Bali unasikia kijana mwingine anamwambia yule ambaye anayemwacha, anambia hapa ametoka mbwa na itaingia mbwa, kwa maana aliyemwacha ni mbwa na anayekuja mbwa na aliyopo, ina maana na yeye pia aliyopo ni mbwa, kwa hiyo ndio maana anamwacha. Hawajali, wana maneno ya hivyo. Kuna mmoja wiki iliyopita mimi nimepigiwa simu na Muislamu wa kawaida. Sio Muislamu wa kawaida uelewe, sio salafi.
Muislamu wa kawaida kanipigia simu mimi, ananieleza, asema bana, kuna kijana yuko Dar es Salaam ameoa binti yangu, kamrudisha kwangu, lakini hajatoa maelezo. Ana zaidi ya miezi 4 au 5 yuko kwake. Mzee anasema alipompigia simu kijana, kijana anasemaje? Anasema msafirishe aje, kama uwezi muoe mwenyewe. Wallahi anamwambia hivyo baba mkwe, wallahi wa billahi wa tallah. Sio jambo jepesi. Alafu anamwambiaje? Anasema hata akija kwangu yeye aje alee watoto tu, aje alee watoto, hana shida naye. Sasa tunaacha hivyo, sio taratibu mzuri katika Uislamu, nani mambo ya fedheha katika mjitamaa. Asema aqlaqatil usar, jambo hili linakera, lina kera katika familia. Kadhalika aqlaqatil usar, wanatafsiri baadhi ya chuoni wanasema linatia wasiwasi katika familia. Yani wasiwasi vipi? Kwa maana huyo ameachika, anakuja mtu mwingine kutaka kuoa, yafikia hatua mtu asema huyu sio kama yule, sije kama ndio wale wale tu, si ndo kaachika juzi tu hapo, hebu kaa kwanza utulizane. Ndio yafikia hatua hata kama mtu anayekuja sasa mwenye dini, kwa sababu aliyemwacha yaonekana athari yake kana kwamba ni mtu mwenye dini, kwa hiyo linakuwa linatia wasiwasi pia kwenye familia, bali linakera pia katika familia. Fama huwa talaq, asema ni ipi talaka? Wama asbabuhu, na ni zipi sababu zake? Wa hali talaqu sharrun mahdhun, na je talaka ni jambo la uovu moja kwa moja, jambo baya ala al-itlaq, moja kwa moja? Wama ilaju talaq, na ni ipi tiba ya talaka? Ni ipi tiba ya talaka? Asema tasaulatun idda, kuulizana ni kwingi sana, maulizo yale maulizano watu kuulizia kumekuwa kwingi sana. Katabtu fiha ma fataha Allahu alaina, nimeandika katika masala haya ambayo Allah aliyotufungulia juu yetu. Allahu almuwaffiq walhadi ila sawa'i sabil, Allah ndiye mwenye kuwafikisha na mwenye kuongoza katika njia iliyonyooka. Wasaaj'aluha fi halaqati, na nitajalia mimi katika halaka, ataijalia katika halaka, kwa maana isala hii kala yamallu alqari'u, ili asije akachoka msomaji, minadhukuri wal inath, katika wanaume kadhalika na wanawake, kwa maana mtu asome kwa kuwa inamvutia. Na ni kweli sala hii kiisoma waisikia raha. Akaingia akasema asbabu talaqi wa ilajuhu, sababu za talaka kadhalika na tiba yake. Sababu ya talaka, tiba yake. Maana talaqi fi lugha, maana ya talaka kilugha. Rafu alqaidi mutlaqan, ni kuondosha kifundo mutlaqan, kwa hali yoyote ile. Wa huwa ma'khudhun min itlaqi al-ba'ir, ma'khudhun min itlaqi al-ba'ir, nalo neno limechukuliwa kumwacha ngamia, kumwachia ngamia. Wa huwa irsaluhu min iqalihi, nayo ni kumwachilia kutoka katika kamba yake, kumwachia kutoka katika kamba yake. Ay fakkuhu min ribatihi, kuepukana na ile kamba, kawa mbali na kamba. Fa idha fak min qaidihi wa ribatihi, pindi atakapoepukana na kile kifungo kule kufungwa kwake, wa min iqalihi, kadhalika na kamba yake, utulika wa ursila, atakuwa ameachiliwa. Yote na maana moja. Hadha maana rafi alqaid mutlaqan, hii ndio ina maana ya kuachiliwa kwa hali yoyote. Wa fi shar'i, na kisheria, au fi istilah, au neno talaq kiistilah, matumizi ya wanachuoni wanavyoeleza, wanasemaje? Kilahuma bimaana wahidin, kila moja ina maana yani zote katika hizo mbili kila moja ina maana moja. Wa huwa rafu qaidin, ina maana moja. Wa huwa rafu qaidin an-nikah, nako ni kuondosha kile kifungo cha ndoa, kuondosha kifungo cha ndoa. Wa inhaul alaqati zawjiyya, Kadhalika na kumaliza yale mafungamano ya ndoa, inhau alalaqati zawjiyya, kumaliza mafungamano ya ndoa. Halan ay albain, hala maana talaqu albain. Tulisoma zi talaka hapo kipindi kile, tusoma eh? Kumbuka tulisoma kuna talaqatu albainuna alkubra, kadhalika as-sughra. Kuna talaka ambayo bainuna, ambayo talaka hiyo akishatoa mwanaume talaka ya kwanza, hii inaitwa bainunatu sughra, bainunatu as-sughra, ambayo ni talaka ya rejea raj'i. Mwanaume akitoa talaka moja, mwanamke akakaa kabla ya kuisha eda akamrejea, anakuwa mkewe, lakini ana talaka moja. Akimpa ya pili pia bainunatu sughra. Ama akitoa ya tatu, sasa hapo bainunatul kubra ambayo ni ya mwanamke kwenda zake moja kwa moja. Na kama ikiwa atampa talaka moja mfano, alafu akakaa mpaka ida ikaisha, haruhusiwi kumrejea tu kienyeji. Akitaka kumrejea lazima wafunge ndoa upya kwa mahari upya. Na hapa pia kuna maelezo yako, maelezo wanachuoni, lakini kuna kauli ya Umar radhiallahu ta'ala anhu. Umar ana kauli yake, si vibaya nikaisoma, ni fupi. Asema ayuma mra'atin talaqaha zawjuha tatliqatan au tatliqatayn thumma tarakaha hatta tankiha zawjan ghayrahu fayamutu anha au yutalliquha thumma yankihuha zawjuha al-awwalu fa innaha indahu baqiyatun min talaqiha. Maelezo yako hivi, Umar anasema ayuma mraati, mwanamke yoyote, talakaha zawjuha, mumewe amempa talaka, tatliqata au tatliqatain, akampa talaka ya moja kwa moja au talaka mbili, talaka moja au talaka mbili, thumma tarakaha, kisha akamuacha moja kwa moja, hakumrejea, akamuacha moja, akamwacha moja kwa moja, au talaka mbili, lakini hakumrejea tena, hatta tankiha zawjan ghairahu, mpaka akamuoa mume mwingine. Ukamwacha akaenda, umemwacha talaka moja au talaka mbili, fayamutu anha, akafa yule mwanamke, simefahamiana, kwa yule mume wa pili, au yutalikuha, au na yule mume wa pili naye akamuacha, kaachika kwa mume wa kwanza akaenda kwa mume wa pili akaishi, ima kafa yule mume au mume yule naye pia akamuacha baada ya kuwa wewe umemuacha. Thumma yankihuha zawjuha alawwalu, kisha yule mume wa kwanza akaamua kumuoa tena, akaamua kumuoa tena yule mke. Tujalie kwamba alikuwa na talaka ngapi? Mbili. Sawa. Haya, fa innaha indahu, huyo mwanamke huyo kwa yule mume wa kwanza ambaye amerudi kuolewa tena. Sisi tuko pamoja hapa. Aishaolewa akaachika kule, akaachika au akafelewa na mume, mume wa kwanza akamuoa tena, na pengine kwa talaka mbili. Sawa. Kwa hivyo kitu gani kinachoendelea? Asema fa innaha indahu, hakika yake huyo mke kwa mumewe yule wa kwanza, ma baqiya min talaqiha, ana hesabu ya talaka iliyobakia. Ile talaka ya kwanza inahesabika. Tumeelewana? Ameachika akarudi, ulimpa talaka moja, ukamuoa tena kwa mahari mpya. Kwa hiyo ukiishi naye, ukimuacha, ana talaka ngapi? Mbili. Ikiwa umemwacha, wakati umemwacha na talaka mbili, ukaja ukamrejea ukamuoa tena, ukaja ukamwacha, ana talaka ngapi? Tatu. Huruhusiwi kumuoa tena. Lakini hapa maelezo, wa huwa kaulu Ali, na hii ni kauli ya Ali ibn Abi Talib, ni kauli ya Ali ibn Abi Talib. Kadhalika wa Abi Mundhir, wa huwa kaulu Ali ibn Abi Talib wa Abi Mundhir Ubay ibn Ka'b, pia naye kauli yake hiyo.
Tumefahamiana? Kadhalika hawa Ali ibn Abi Talib, Ubay ibn Mundhir, min kibari sahaba, ni masahaba wakubwa hawa. Na wako ambao wanaoona kinyume na hivyo ya kwamba akiachika talaka moja akaolewa kule, akaja akaachika na kwenyewe, akarudi kwa mume wa kwanza akaolewa akaachika na kwenyewe, wako wanaoona kinyume na vile. Minhum Ibn Abbas. Ibn Abbas anasema kwamba ikiwa utamuoa mara ya pili na ulimwacha, talaka inaanza upya. Wa Ibn Mas'udi wa Ibn Umar, Abdullah ibn Mas'udi, Abdullah ibn Umar. Mfahamiana? Na hii kauli katika watu ambao wanaifuata Abu Hanifa. Lakini kauli ya kwanza ya Umar ambaye na Ali kadhalika na Abu Mundhir, kauli hii amesimama nayo Imamu Shafi'i, kadhalika na Imamu Malik, kadhalika na Imamu Ahmad ibn Hanbal. Wote wanakubali hivyo kwamba ikiwa utamwacha mke akaolewa akaachika, ukamwoa tena ukamuacha tena, talaka zinaendelea. Na hii ndio wanasema kauli yenye nguvu. Wallahu a'lam. Kwa hiyo hivyo ndio masala yalivyo. Tumeelewana? Haya, tunaendelea. Kwa anasema alba'in, ayo talaka tatu, au malan, au talaka moja, au talaka mbili, ay arraj'i, talaka rejea, malan ay talaka rejea, talaka kurejea hiyo. Wa huwa rafu qaidi nikah, nao ni kuondoa kile kifungo cha ndoa, wa inha'u alaqati zawjiyya, na kumaliza mafungamano ya ndoa, halan au malan. Halan talaka tatu, au malan au moja au mbili. Nafahamu? Bighairi iwadhin, pasina badali, pasina badali, hakuna badali. Maana sio masala ya khulu wala kitu yani. Kwa sababu leo kuna watu kwanza swala la talaka wanakuwa wanafikiria kwa kufikiria kwao, na hali ya kuonaishi mazingira ya kuuliza watu. Unakuta mwanaume anasema kwamba sasa mwanamke amekaa na mumewe mbali kwa muda wa miaka labda 6, yuko naye mbali, kuna ndoa hapo? Kwa nini umeambiwa nani hakuna ndoa? Sasa miaka 6, kwa hiyo ndoa hamna. Ndio nani akakwambia sasa? Hakuna sheria hiyo. Tumefahamiana? Ndoa inavunjika katika misingi ya utaratibu. Haivunjiki ndoa kwa watu kukaa mbali pasina kuachana. Ndoa ima itavunjika kwa talaq au fasakh au khul'u au li'an. Tumefahamiana? Talaka kama talaka, kadhalika fasakh. Fasakh ni ndoa kuvunjwa na kadhi, ikawa mwanaume anamfanyia madhila mwanamke, anamfanyia dhulma na hataki kumwacha, kadhi ana haki ya kuivunja ile ndoa. Na kwa mujibu wa sheria, ndoa ikivunjwa na kadhi, mtu hataruhusiwa kusema anamrejea tu. Akitaka kumrejea sharti lazima amuoe upya. Ndio utaratibu uko hivyo. Nafahamiana? Kadhalika khulu. Khulu ni kwa mwanamke. Mwanamke ndio ni maamuzi hayo. Na hata kurudi ni mwanamke ndio anaweza akaamua. Na inapangwa pia mahari upya. Na khulu eda yake ni mwezi mmoja, kurui moja, yani kurui moja tu, mwezi mmoja khalas kamaliza mwezi mmoja. Nafahamiana? Naam. Na wanachuoni wanasema pia mwanamke ambaye mwenye kufanya khulu hailazimu kuwa katika tahara, tofauti na talaka. Talaka haifai kumwacha mwanamke akiwa katika siku zake au katika tahara ambayo ameingiliwa, akamuingilia alafu akampa talaka, haifai mpaka aingie kwenye siku zake atwaharike, anafaa kumpa akiwa katika tahara. Tumefahamiana? Haya. Kwa anasema bilafdhin makhsusin sarihin, talaka inakuwa kwa tamko maalum tena lililo wazi, ka anti taliqun, kama vile kumwambia mwanamke wewe umeachika, wewe umeachika. Kadhalika vile vile katika masala ya kuachana, katika masala al-li'an, al-li'an kulaaniana baina ya mke na mume. Mume akamtuhumu mke kwamba huyu mwanamke ni muovu, mwanamke huyu amezini, akaambiwa alete ushahidi, hana mwanaume, lakini amesimamia kwamba mwanamke amezini. Sasa nini kitakachofanyika kwa mujibu wa sheria? Kwa sababu hakuna ushahidi, kitakachofanyika pale itatakikana Kuapishwa, atapishwa mwanamke ataapa na mwanaume naye ataapa, kama ilivyokuja katika sura Nur. Baada ya hapo, ikiwa ni masala tu kwamba wametuhumiana wao, ndoa hakuna, hakuna tena wala kuoana mpaka kiama kisimame. Hata msameane, hakuna kuoana. Na ikiwa kuna mtoto utaulizwa, je, wasemaje swala la mtoto huyo? Mtoto bana mimi ni wangu, basi jambo lingine. Lakini ukituhumu pia na mtoto, mtoto hatakuwa kwako tena, hatakuwa kwako. Kwa hiyo katika matamko ambayo yanatakikana makhsusin sarihin, ambayo ni maalum tena yaliyoko wazi, ka anti taliqun, kama vile kusema wewe mwanamke umeachika. Tamko la wazi hilo, wewe umeachika. Au kinaya, au talaka ya fumbo, kinaya. Ka kaulihi anti mutlaqatun, wewe mwenye kuachika, bitaskini, mutlaqatun, mwenye kuachika. Au ilhaqi bi ahliki, ilhaqi, nenda kwa jamaa zako. Aende akafanyaje sasa? Mwanamke anaenda, anafika anakaa kwao. Baada ya muda wapigwa simu, wewe baada vipi bwana mkeo? Kwani hajapata mchumba mpaka leo? Kumbe ulimwacha. Huna adabu wewe. Hapo sampuli hiyo, yani yeye ukishamuuliza ndio akupa jibu. Anasema na mimi nawasubiri, siwaambii mpaka waseme. Nenda kwenu bwana. Yeye kashakusudia kumwacha, lakini kinaya hajasema aende kwao kivipi. Au aweza akasema ukipata mume olewa, maana yake ukashamwacha. Mwanamke akishaambiwa hivyo, maana yake ni talaka kisheria. Au idhhabi ilaihim, nenda kwao, nenda kwao. Idhhabi ilaihim, nenda kwao, aambiwa mwanamke. Hadhihi kulluha kinayatu, haya yote ni kinaya, ni fumbo. Inatakikana mtu abainishe. Bwana, hebu tuambie anaenda kivipi? Watu wameita shura, kufika pale mwanaume anasema mimi naona aende kwanza nyumbani. Akafanyeje? Hebu tuambie akakae muda gani? Kama unamwacha tuambie hapa hapa tujue. Maana usije ukasema aende kwao akakaa miaka mitatu kumbe shaachika. Wewe tuambie. Akasema hapana, akajifundishe adabu, kwa sababu hana adabu huyu. Unajua basi. Kwa hiyo kwa muda gani bwana? Akakae kama miezi miwili basi sawa. Au bil isharati liman la yuhsinu al-kalama, au kwa kuashiria yule ambaye hawezi kuongea, au alkitabata, au kuandika, hawezi kuandika, hawezi kuongea, huyo ataashiria tu. Umefahamu eh? Ataashiria tu. Si unajua kuongea na bubu? Kama umeshanielewa shughuli yako. Allahu almusta'an. Anasema walasna fi hadha as-sadadi wa fi hadha al-majlisi, asema na sisi hatuko katika upande wa kuelezea na katika hiki kikao pia annati bi ahkami talaq, katika hiki kikao kuleta mambo ya hukumu za talaka, hatuko huko. Sheikh anasema hivyo, hatuko katika mambo ya kuelezea talaka, kadhalika na upande wa kuleta zile hukumu za talaka, yaqau am la yaqau, kwamba talaka inatuka au hakuna talaka. Asema la. Wa alfadhu talaq almustahabbatu au sunniyu wa ghairu sunniyi. Asema kadhalika hatuko katika kuelezea matamko ya talaka, au ni jambo linapendeza au ni sunna au sio sunna. Famaudhuuna huwa asbabu talaqi, mazungumzo yetu sisi ni sababu za talaka. Inma hadhihi muqaddimatun linaqifa baina yaday mawdhu'ina fi hadhihi al-laila. Asema hakika pala vingine, huu ni utangulizi, tutasimama kuhusiana na mazungumzo, katika mazungumzo yanahusiana na masala ya sababu za talaka, fi hadhihi al-laila, katika usiku huu. Qala Shafi'i rahimahullah, Imam Shafi'i asema at-talaqu, talaka fi kitabi Allah ta'ala bi thalathati asma'i, talaka ndani ya kitabu cha Allah ina majina matatu. Ina majina matatu. Asema Thalathu kalimatin sarihatin, maneno matatu yako wazi: at-talaqu wal-firaqu was-sarahu. Talaku yani kuachana, kutengana, kadhalika kuachilia, kwa maana sarahu ni kuachilia, kuachilia kwa wema. Wasarrihuhunna sarahan jamila. Qala jalla thanauhu, Allah anasema alitukuka, ya ayuha nabiyyu idha talaqtumun nisaa, ewe nabii, pindi mtakapowaacha wanawake, mkiwaacha wanawake, fatalliquhunna liiddatihinna, waacheni hao wanawake wakiwa katika tahara zao, sio katika ida zao. Talaka iddatuhunna maana yake tahara zao, kwa maana yake sawa. Surah Talaq aya kwanza, hadha talaq, hii ni talaka. Waqala azza wa jal, na Allah akasema, fa idha balagna ajalahunna faamsikuhunna bima'rufin, takapofikia muda wao au wanawake, faamsikuhunna bima'rufin, wazuieni hao wanawake kwa wema, kwa maana kaeni nao kwa wema. Au fariquhunna bima'ruf, au farikianeni na wao wanawake kwa wema. At-talaq aya ya pili, hadha al-firaq, kulikutengana. Waqala lin-nabii sallallahu alayhi fi azwajihi, na akasema Mtume salama kuhusiana na wakeze. Allah subhanahu wa ta'ala kumwambia mtume wake kuhusiana na wakeze, in kuntunna turidna alhayata dunya, ikiwa nyinyi mnataka maisha ya dunia, wazinataha, kadhalika na mapambo yake, fataalaina, basi njooni nyinyi, umatti'ukunna wa usarrihukunna sarahan jamila, na njooni nyinyi nikupeni mutaa yenu, kwa maana mahali zenu, nikupeni mahali zenu, nikuacheni, wa usarrihukunna, kadhalika nikuacheni, sarahan jamila, kuacha kuzuri, pasina ugomvi. Hakuna ugomvi katika masala ya kuachana. Ikifikia watu wanaachana, achaneni kwa usalama, hakuna haja kutukanana. Huyo alikuwa mwenzio. Ifikia hatua naachana, basi kwa upole tu. Umeamua hivyo sawa, basi tuachane kwa wema. Kitu gani unahitajia? Kama unataka vitu hivi, beba. Mwachie. Kama ashaamua kwenda zake aende. Achaneni kwa wema. Al-Ahzab aya 27. Hadha tasrih, huku ni kuachana, kuachia kule, kwa maana kwa uzuri. Asema nas'al wa naqulu, tunauliza tunasema, hali talaqu mashru'un am ghairu mashru'i? Je, talaka ni sheria au sio sheria? La shakka anna talaqa mashru'un bil Qur'ani was sunnah, bila shaka talaka ni sheria ndani ya Qur'ani na Sunna, wal ijma'i, kadhalika nakubaliana na chuoni. Qala ta'ala, amesema Allah, wa in azamu talaqa, ikiwa wataazimia kuacha, fa inna Allaha sami'un alim, ika Allah ni msikivu na ni mjuzi. Al-Baqara 227. Wa qala azza min qa'ilin, na akasema aliyetukuka, akasema aliyetukuka Allah subhanahu wa ta'ala, at-talaqu marratani, talaka ni mara mbili tu. Ya kwanza ambayo ni rejea kabla ya eda, ukamrejea kuisha, kabla ya kuisha ukakaa naye ukamwacha tena, ya pili. Ama ya tatu, fa imsakum bima'rufin, kukaa naye kwa wema, au tasrihun biihsanin, au kumwachilia kwa wema, kwa maana kuachana kwa wema, tasrihun biihsanin. Al-Baqara aya 229. Sawa? Ona muda umekula tayari, muda umeisha hapa hapa, muda sasa tusimame hapa, manake hapa chini maelezo katika hadithi kisa cha Hafsa na Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoachika kisha akarejewa. Kwa hiyo tutaendelea hapa kesho insha Allah, kama tulivyosema kwamba tutakuwa tunaishia muda huu hapo. Wallahu ta'ala a'lam. Huu ni utangulizi, bado tunajamalizia. Tutajitahidi kufupisha maelezo insha Allah.